Kutoka Meru. Sasa mada tu nataka kugusia ni moja tu, hiyo ya wale watu wenye walikuwa pale Thika na Githurai. Unajua niliwaambia hivi tena hapa, haiwezi kuwa Kenya wakati siasa ya kikabila itakuwa ni maandamano ikikuwa Githurai ama vurugu ikikuwa pale Thika. Lakini time yenye kutoka since 2002 mpaka 2022 hatukuona Raila, tulikuwa tunaogopa tu Embakasi, Mathare, Kibera. By the way, for your information, mimi nilikuwa nakaa hapa 2021. Wakati election ilifika 2022, tulikuwa tunajua hii area ndio ya vurugu. Sasa ile kitu yenye tulikuwa tunajua kama watu wa Central sasa imerudi kwetu. Pale Githurai na Thika. Nimetoka Githurai nimekuja sasa hapa ndio kuko na imani. Sasa kidogo hata wao hata wasikie vyenye ile tear gas ilikuwa inalilia pale mtoto pale Thika ama pale Mathare. Kwa sababu kuna watu walikuwa na pale Kibera. Mama alikuwa anasema mtoto yangu alipigwa risasi akiwa ndani ya nyumba. Sisi tukiwa pale Githurai tunasema risasi iliingiaje ndani ya nyumba. Saa hii tunasikia kuna yenye hata inatoa watu kwa majani chai. Hamkusikia? Ulisikia kuna yenye imetoa watu kwa majani chai. Ati alikuwa tu analima majani yake. Na nyinyi mbona hamkuwa mnakubali kuna yenye inatoa mtu pale kwa nyumba na tena kwanza ni estate. Ni ghetto yenye kuna watu wengi, sio kwa watu kwa msitu kwenye mnasema watu wanatolewa na risasi kwa majani chai. Hata nyinyi kidogo. By the way, natoka huko tafadhali. Mimi natoka huko, mwenye anataka kunijua mzuri mwenye ataniona. Mimi natoka hiyo side. Lakini naomba tu. Naomba tu. Akina Sifuna ili mjua watu hawataki. Just imagine Irungu Kang'ata ako pale na anajua Gachagua hawezi simama, Riggy G hawezi simama, lakini idea yenye anawapea ati tafuteni Wamunyoro. Surely. Kwani hii Kenya iwezi run bila nyinyi? Eh? Hii shida yote tunapitia kusema ukweli. Since 1963 tuchukue uhuru. My friend, ni nyinyi mlileta. Ni nyinyi mlileta. Kwa sababu kusema ukweli haiwezi kuwa mbaya wakati Ruto anaji-explain, lakini wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anasema mimi siko Ukraine bwana, mimi siko huko Ukraine bwana, vita ni huko. Wakati wa Ruto sahii anasema najaribu kufanya hii na hii, amerudi kutoka huko. Juzi tumeona, jana tumeona mafuta imeanguka na 10 bob. Wakati Uhuru Kenyatta hatukuwa tunaona vitu kama hizi. Ruto akisimama, unajua tusemeni kweli, Ruto akisimama saa hii anasema tafadhali, mimi mwenye akaenda pale Kakamega akasema ni sawa, hata mimi naweza kuwa sio mzuri by the way, tukubalianeni, lakini mimi nikiingia, mkulima wa miwa alikuwa analipa miwa after miezi 6, saa hii unalipa by one week.
Anafanya afanye. Anafanya afanye.
Nimefanya ama sijafanya?
Anafanya afanye.
Ruto akasimama akasema nikiingia pale kwa Mias watu walikuwa wanalipa after miezi 6 wafanyikazi.
Mwenye anapinga nini
Saa hii mtu analipa kama mwanajeshi tarehe 27. Mwenye alipo kama mwanajeshi akuje mbele yangu ama aende kwa Linda Mwananchi awaambie silipwi.
Asimame hapa apinge.
Apinge. Mpaka saa hii Sifuna alikuwa huko Thika hakuongelea hiyo kitu na ilikuwa Western kwao. So mimi ile kitu yenye najaribu kumaanisha ndugu yangu wenye wako hapa na Wakenya wenye wananisikia, tafadhali kwa heshima, tunahitaji Wakenya wenye wana focus kama Ruto wakuja wamsaidie.
Mic ni yako.
Juu hata akina Sifuna wanaweza kuwa watu wazuri, wanaweza kuwa na mchallenge ajue chenye ayafanya by the way. Lakini ukiwasikiza ati tukimtoa tutafikiria chenye tutafanya. Kama hamjui chenye ayafanya, mtafikiriaje chenye mtafanya?
Agenda.
Kama hamna agenda, ile kitu tunawaambia hivi.
Bwana agenda bwana. Bwana Spika, pea huyu mtu time anaongea.
Spika, nikimalizia tafadhali, juu naona time inaenda na niko na mambo mengi. Ni vile maneno sasa, yani ni time kidogo.
Ongea wanao.
Vitu zenye Ruto amefanya, tukiongea ukweli. Mule sita mtuzi, wacha tu niache. Uhuru Kenyatta tafadhali. Ulitudanganya tafadhali ya akili.
Spika.
Ukatuambia after mwaka moja stendi ya mtatu. Sasa hii after mwaka 3 tumeona stendi ya Uhuru Kenyatta, William Ruto international. Externally pale Atalanta.
Bwana Ruto ni nani bwana?
Kwa miaka 3 tumeona pale Bomas of Kenya.
Ai. Wewe ni Uncle Willy.
Hadi Ukambani bwana.
Tumeona pale Bomas hatukuwa na nyumba ya kuitana mkutano ya kimataifa.
Bwana Spika. Bwana.
Sasa hivi tuko na Bomas of Kenya. Akina Sifuna, ile kitu tunataka tujue, Ruto amejenga affordable housing 246,000. Nyinyi mtajenga ngapi mkichukua?
Bye.
Uko sawa Maita bwana.
Bwana.